Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Katika kipindi cha leo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tutakwenda kuangalia njia tatu ambazo zinatusaidia kutatua tatizo. Tatizo lipo na ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Na katika jamii yetu, tatizo linategemea sana namna tunavyoangalia jambo. Kuna jambo unaweza ukaliangalia ukaliona kwamba ni tatizo kubwa, lakini kuna jambo unaweza ukaliangalia ukaliona ni tatizo dogo. Kwa hiyo tatizo kuwa kubwa au kuwa dogo inategemea mtazamo uliokuwa nao. Na ili tuweze kupata picha vizuri na Roho Mtakatifu atusaidie kwenda vizuri, tupate nafasi ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu, ili Mungu atufundishe kwa kina hizi njia tatu ambazo zitatusaidia kutatua tatizo katika maisha yetu. Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, tunajikabidhi mikononi mwako ili uwepo wako na nguvu yako iwepo pamoja nasi kutufundisha na kutuelekeza, ili sisi tupate kujua na kuelewa siri iliyofichika katika kutatua tatizo katika maisha yetu. Katika Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Sasa tutaangalia hizo njia tatu ambazo zitatusaidia kutatua tatizo lolote kwenye maisha yako. Hatua ya kwanza, unapokutana na tatizo katika sura yoyote, hizo unaliona kubwa au unaliona dogo. Cha kwanza, hatua ya kwanza, kubali tatizo ni sehemu ya maisha, na wewe uko duniani kwa ajili ya kutatua tatizo. Hatua ya kwanza, lazima ukubali kwamba tatizo ni sehemu ya maisha, na wewe uko hapa duniani kwa ajili ya kutatua tatizo. Hiyo ni kanuni ya kwanza na muhimu sana. Sasa unapokubali kwamba tatizo ni sehemu ya maisha na kwamba wewe uko duniani kwa ajili ya kutatua tatizo, hilo tendo la kukubali linabadilisha namna utakavyolipokea tatizo kwenye maisha yako. Kuna tabia ambayo itaanza kuumbika ndani yako unapoliona tatizo ni sehemu ya maisha, lakini unapoliona tatizo kwamba lipo ili wewe ulitatue, kuna tabia ambayo inaanza kuumbika ndani yako unapoliona tatizo kwa sura yoyote ile. Kwa hiyo tabia ya kwanza ambayo itaanza kuumbika ndani yako ni kuamini ya kwamba hilo tatizo ambalo unaliona kuna njia ya kutokea. Kwa hiyo inakupa kujiamini kwamba hili tatizo kuna njia ya kutokea. Lakini tabia nyingine ambayo itaumbika ndani yako, tatizo linapokuja utakuwa unalifurahia, kwamba Mungu anakupa fursa nyingine ya kujifunza kitu kingine katika maisha yako. Kwa sababu katika kila tatizo ambalo utavuka, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kipya kwenye maisha yako. Tukisoma kile kitabu cha cha Yoshua ule mlango wa kwanza na ule mstari wa 5, wakati Mungu anasema na Yoshua, anamkabidhi kazi ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea katika ile nchi ahadi. Na kazi hii alikuwa amepewa Musa aifanye na kuikamilisha, na hapo walikishavuka ule mto mkubwa, mto Yordan. Sasa Mungu anazungumza nao. Ule mstari wa 5 Biblia inasema hivi, Mungu anamhakikishia Yoshua, anamwambia hivi, apata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Na ndivyo ambavyo Mungu anataka kwenye maisha yetu. Tuwe na uhakika katika safari ambayo Mungu ametupa tukiwa hapa duniani. Mungu yuko pamoja na sisi. Hatutakiwi kuogopa wala kufadhaika. Tatizo lolote litakajitokea katika maisha yetu, hilo tusiliogope. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mungu ameshatuumba kwa namna ambayo tuna ule nguvu ya kutatua changamoto au matatizo katika maisha yetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza, kubali tatizo linalokuja lolote, kubali kwamba unao uwezo wa kulitatua hilo tatizo. Unapokubali, ndipo hizi tabia zingine zinaanza kuumbika ndani yako na unaanza kupata nguvu ya kuzishughulikia hatua kwa hatua. Kanuni ya pili ambayo nayo ni muhimu sana kuifahamu, baada ya kulipokea tatizo, kulikubali na kuanza kuamini kwamba unaweza kulishughulikia. Hatua ya pili, pata utulivu. Tulia. Unapopata tatizo lolote, hatua ya kwanza nimekwambia unalikubali. Hatua ya pili, pata utulivu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 30:15, Biblia inatukumbusha ya kwamba nguvu zetu ziko katika kutulia na kutumai. Kwa hiyo tunapotulia, maanake tunamruhusu Mungu aanze kutufunulia vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu katika hilo tatizo. Kwa sababu kila jambo kwenye maisha yetu lina sababu. Kwa hiyo tunapopata utulivu, tunapata kujua nyuma ya tatizo kuna nini. Au kwa lugha nyingine, tunapata nafasi ya kujua chanzo cha tatizo. Ukishajua chanzo cha tatizo, maanake umefika mahali pazuri pa kutatua hilo tatizo. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua wewe. Kwa hiyo katika kila tatizo linalokuja katika maisha yako unahitaji utulivu. Ukikosa utulivu, maanake unakuwa na masumbufu ndani yako. Inaweza kawa ni hofu, inaweza kuwa ni hasira. Hivyo vitu vitazuia usione chanzo cha tatizo. Na usipopata chanzo cha tatizo, huwezi kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo ni hatua ya pili na ni muhimu sana kuielewa na kuitunza. Kanuni ya tatu ambayo itatusaidia kutatua tatizo lolote katika maisha yako, tafakari na Mungu, tafakari na Bwana njia sahihi ya kutatua tatizo. Unapopata chanzo cha tatizo katika kanuni yetu ya pili, uorozesha njia ambazo unafikiri zinaweza kukusaidia kupata suluhisho au kutoka katika hilo tatizo. Sasa ni vizuri kujikabidhi kwa Mungu au kutafakari pamoja na Mungu katika njia hizo, kwa sababu katika njia hizo ambazo utakuwa umeziorodhesha, iko njia ambayo ni sahihi. Na katika hizi njia usitegemee sana akili zako, kwa sababu unaweza ukapotea. Kwa sababu kwenye maisha yetu tuna uzoefu tofauti tofauti. Kuna mwingine aliwahi kukutana na tatizo kama hilo, akatumia njia fulani ambayo umewahi kuisikia, na ukafikiri wewe kwa kutumia njia hiyo unaweza kufanikiwa. Kumbe kwako sio njia sahihi. Kwa hiyo lazima ujifunze kumshirikisha Mungu ili akusaidie kupata njia iliyo sahihi ya kuvuka katika hiyo hatua ambayo iko mbele yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali, Mithali ule mlango wa 14 mstari wa 12, 14:12, Biblia inasema hivi: hiko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Biblia inatufundisha kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwenye macho ya kwako ya kawaida unaweza kuona njia fulani ndio njia sahihi, lakini njia za mauti. Lakini unapojifunza kumkabidhi Mungu au kutafakari na Mungu katika hizo njia, Mungu atakuonyesha njia sahihi kwako ya kuvuka katika hizo hatua. Takupa mfano rahisi. Katika maisha yangu nimeona watu wana changamoto ya fedha, hasa kwa wafanya biashara, na wengi utatuzi wa hiyo changamoto au hilo tatizo la kukosa fedha au mtaji kwenye biashara ni kwenda kukopa. Wako ambao wamekopa na wamefanikiwa sana. Wao ilikuwa njia hiyo ni sahihi kwao. Lakini wako ambao wamekopa, lakini hivi sasa tunavyozungumza wanalia. Kwa nini? Wao haikuwa njia sahihi kwao kukopa. Kwa hiyo ziko njia nyingi ambazo Mungu anaweza kutumia kumfanikisha mtu wake, nyingi. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kutafakari na Mungu ili Mungu akusaidie njia sahihi ya kuvuka au ya kutatua tatizo lililo mbele yako. Kwa hiyo Mungu wa Israeli na Isaka na Yakobo akusaidie na akutetee hili katika kila tatizo ambalo unapitia kwenye maisha yako. Kwanza ulikubali tatizo na uamini ya kwamba Mungu amekutengeneza au amekuweka hapa duniani ili uweze kutatua matatizo. Na hiyo ni muhimu sana kuifahamu. Lakini ya pili, uelewe ya kwamba Tatizo linapokuja kwenye maisha yako, unahitaji utulivu. Unapopata ule utulivu, unamruhusu Mungu kusema ndani yako. Na kitu cha kwanza ambacho Mungu atajifunua ndani yako, kukupa sababu ya hilo tatizo au chanzo cha tatizo. Unapogundua chanzo cha tatizo, maana yake unaenda kwenye kanuni ya tatu ambayo ni kuanza kutafakari na Mungu namna sasa ya kutoka kwenye hilo tatizo. Kwa hiyo Mungu atakusaidia. Unaweza ukawa umeorodhesha njia kadhaa za kutoka kwenye hilo tatizo, lakini katika hizo njia zote haimaanishi njia zote ni sahihi kwako. Inawezekana ni moja. Kwa hiyo ni vizuri kumkabidhi Mungu, na wakati mwingine inawezekana isiwepo kabisa, lakini unapopata nafasi ya kumshirikisha Mungu, Mungu atakusaidia kukuonyesha njia iliyo sahihi na utavuka kwenye lile tatizo vizuri, na majibu yake yanakuwa kwako ni amani na ushindi, kwa sababu Mungu baraka zake hazina majuto siku zote. Lakini ukitumia njia ambayo sio sahihi kutatua tatizo, ujue unakwenda kwenye njia ya mauti. Kwa nje watu wanaweza kufikiri umefanikiwa, lakini haujafanikiwa. Kwa nini? Ya njia uliyotumia sio sahihi kwenye maisha yako. Kila mtu kuna njia ambayo ni sahihi ambayo Mungu amemwandalia. Kwa hiyo ni vizuri sana umshirikishe Mungu, utulie mbele za Mungu ili Mungu akusaidie kuona njia iliyo sahihi. Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo akubariki sana sana, na neno hili liwe majibu kwenye maisha yako. Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka, ninamweka mikononi mwako mtoto wako huyu, macho yake akapate kufunguka, akawe tayari kukaa katika nafasi ambayo Mungu umemweka na kutatua kila tatizo linakuja katika maisha yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkono wa Bwana utembee pamoja nawe. Amen.